Hii ni Ga Power TV Online, tupo hapo na moja kati ya vijana maarufu kutokea hapa USA, si mwingine, wengi wenu mnamfahamu ni nani na ana issue gani hapa USA, au si mwanangu? Mtamfahamu ametoka wapi na yupo wapi sasa hivi, au sio mwanangu, na anafanya nini? Ni mimi mtangazaji wako Sirboy Nyamwe Soma Justin, au sio? Kaka na je?
Fresh fresh.
I say, mbona kicheko cheko sana mwanangu?
Niko shega.
Fresh ega. I say, labda kwa wale watu ambao wasiokufahamu, au sio? Hivi wewe unaitwa nani?
Naitwa Nado Boy MTABID tati toto la Kibembe siku hizi anaita Chui Pembe ya Shimwenda.
Mwanangu, mbona majina mengi?
Yeah, ujana.
Ujana, au sio?
Yeah.
Na kwa nini unaitwa Chui kwanza?
Chui ilitokana na msanii fulani ambaye alikuwa anani inspire, Rayvanny. Yeah, wakati alikuwa anajiita Chui na mimi nikaona niende nayo. Yeah.
Ukawa Chui. I say. Hivi kwa watu ambao sio kufahamu, au sio? Hivi Nado Boy kama Nado Boy, Nado Boy ni mtu wa aina gani kwanza? Tuanzie hapo mwanangu.
Nado Boy kwanza huwa siongei sana. Sio mtu sana bla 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 nyingi. Lakini pia sio mtu yani mimi ni mtu sana mtulivu sana. Ni mtu ambaye naongea kama mtu akitaka niongee. Lakini huwa ni nimechill sana.
Chill sana.
Yeah, I'm just
Kuna wale watu ambao waga wanakuchukulia kama vile utulii, ni fulani nini, vitu kama gramu hivyo. Vipi kwanza waga unachukuliaje wewe kama wewe?
yeah, ni watu ambao wana namba yangu na wana Instagram yangu. Ndio watu wananichukulia hivyo, lakini ukiishi na mimi, ukikaa na mimi kama siku mbili utakuja kunielewa.
Lakini tukiachana, Nado Boy ni mtu ambaye ametokea kwenye familia ya Kikristo sana, au sio mwanangu? Lakini tukikuangalia mara moja, sometime unaingia kwenye mambo ya kanisa yale, sometime kwenye mambo ya vijana, sijui vipi wewe upo kwenye engo gani kwanza?
Mimi mambo lakini sio kusema kwamba nimeingia familia yangu. Mimi ni Mkristo na sitakuja kugeuka. Yeah, niko hapo.
Na Nado Boy wewe umetoka kwenye familia ya watu wangapi kwanza, tuanzie hapo.
Yeah.
Ni mtoto wangapi mwanangu?
Nipo kwenye namba 7 hapo.
Namba 7, au sio?
Yeah. Yeah.
I say tukiachana hivyo mwanangu, Nado Boy kama Nado Boy, Nado Boy unajihusisha na kitu gani hapa Marekani?
I shoot video, wimbo, weddings, bridal showers. Yeah, hayo yote nafanya, lakini pia mchezaji wa mpira, naimba, yeah, gospel artist.
Unaimba.
So,
Mbona upo kwenye engo nyingi sana? Kwa nini kwanza?
kwa sababu yeah.
I say, na vipi kwanza kwa watu ambao labda wanataka kufanya kazi na wewe, inakaaje kwanza?
Yeah, ni kuni approach, nenda kwenye Instagram yangu au tafuta namba yangu popote, ni text, tunaongea kikawaida. Yeah, mambo yanaishia hapo.
Yes, nafikiri hupo hapa maeneo za mjengoni wa Ga Power TV, au sio? Na wewe ni mtu ambaye ulizuria kwenye event ya Blaza Bin Justin aka Bungwe Boy. Vipi kwanza wewe kama pokeaje kwanza, walikupokeaje na pia umeonaje kitu ambacho labda wengine wasanii hawajawahi kufanya?
Unajua mambo ya kuandaa mambo kama haya, matamasha kama hayo hapa Marekani yananyonya sana hela. Yeah, na kama yeye alifanya vile, sio kwamba ni tajiri au ana hela nyingi sana kwamba anavimba, hapana. Hana hela za kusema kwamba ni tajiri, lakini alijitahidi kwa sababu ni kitu ambacho anapenda, ni msanii, anataka kufanya usanii na anataka sanaa yake iende mbele. So alijitahidi sana, actually nimepokelewa vizuri, nimechill, nimekula vyakula vizuri, nimesikia mziki kwanza wakati nimefika mpaka kwenye event yenyewe. So yeah, ilikuwa feeling good.
Na vipi kitu gani ambacho uliexpect kukiona na ukiona kwenye event ya Bin Justin, kiusema ukweli?
Sikuwa na expect watu kuwa wengi. Yeah, like
Lakini uliona watu wapo wengi kinoma. Kwa hiyo vipi wewe hiyo kitu ilikuingiaje kwanza kwa upande wako?
yeah, wakati nilifika kule kwanza sikuwa naamini kama watu wanaweza kuwa wengi. Nilikuwa naona tu hii tunaenda tunafanya kidogo na tunarudi. Lakini wakati naenda kufika pale nikakuta watu ni wengi, ilinipa ule moyo wa kusema kwamba okay, kumbe watu wanapima kila kitu. Unajua mwanzo wa kitu huwa ni mgumu sana, lakini wakati yeye alipima imeleta matunda, ijapokuwa haitaleta matunda yote ambayo alifanya, gharama zote ambazo alispend, lakini kwa wale watu ambao niliona mle ndani nilianza kujua kwamba okay, tunaanza kufika sehemu.
Na vipi tutegemee kuliona kwa wasanii wengine, ama wewe kama Nado Boy unaweza ambia wasanii wetu hapa Marekani kitu gani baada ya kuliona tukio la Bwana Bin Justin kuandaa event yake kama show na kualika wasanii wengine? Vipi unaweza ambia wasanii wengine kuhusiana
Yeah, unajua yeye amefanya, yeye ndo wa kwanza kwa sababu mimi sijawahi kuhudhuria kitu chochote cha hivi. Labda zile matunzo tunzo nini, mada fest ama nini ya labda, lakini kitu cha msanii yeye mwenyewe kwamba amejisemea kwamba okay, natoa EP yangu, nina tafrija yangu nitafanya na nahitaji wasanii waje wahudhurie, sijawahi. Kwa hiyo it's a good feeling kwamba mtu anajiandalia, anaupa mziki wake heshima kwamba okay, mimi naupenda mziki, napenda kitu ambacho nafanya na inabidi nikifanye kwa ukubwa. Jua, yeah.
na vipi labda kitu gani ambacho unaweza mshauri Bin Justin baada ya kuachia EP yake?
Asichoke kwa sababu unajua watu, unaweza ukafanya vitu vyote vizuri, hata kama ufanye kitu kizuri kama Yesu, still tu watu watakuja kukwambia mwana ajui, mwana wa ovyo. Actually kuna vitu ambavyo yeye atafanya sisi wengine hatupendi na inabidi tumwambie, lakini hiyo isimfanye akate tamaa, kwa sababu kwenye kumwambia ndo kwenye kumuonesha njia ya kufanya vizuri.
Tukiachana hivyo, au sio mwanangu, nafikiri tumefika mwisho wa mwaka, au sio? Na vipi wewe kama wewe Nado Boy ni mtu ambaye anafuatilia sanaa sana ya hapa Marekani, vipi unaweza tuambia top 3 ambao wamefanya vizuri kwa upande wako, vipi unaweza tuambia ni nani
Top 3 ambao wamefanya vizuri
kabla ya kumaliza mwaka?
kabla kumaliza mwaka 2024, nitakuja kumtaja kwanza Gaspar, namtaja Johnny Boy, alafu actually Bin Justin amedrop zimoja ngoma ambazo ni nzuri hapo kwa Marekani na Emoda wanne.
Muda muongeze muda, au sio mwanangu? Na vipi, nafikiri wewe ni mtu ambaye huwa anafuatilia sana page Nelly wangu, au sio? Na vipi kwanza unamwambia Nelly wangu kitu gani, labda chochote kile cha kumshauri Nelly wangu kwa vitu ambavyo anafanya?
Actually Nelly ni mwana kama wana wengine, lakini inabidi ajiweke kwenye nafasi nzuri, kwa sababu sometimes anafanya vitu for fame, kwamba kwa likes and comments. Unaweza ukaenda pale ukakuta vitu ambavyo
So nafikiri wewe ni mtu ambaye unamfuatilia sana Nelly wangu, na vipi labda una chochote kile cha kumshauri Nelly wangu popote alipo mwanangu?
yule ni brother, siwezi kuwa na cha kumshauri kwa sababu yeye ni mkubwa kwangu, lakini unajua sometimes huwa anazingua sana. Yeah, anazingua sana na yeah, hatuwezi kusema chochote kwa sababu ile ni Instagram yake. Yeah, anafanya kitu ambacho anakipenda na ana mke unajua na watoto. Kwa hiyo mimi so wa kumshauri kwa sababu sijafika level zake, lakini ajue tu anazinguaga sana.
Anazingua sana.
Yeah.
Mwanangu Nelly wangu popote ulipo mwanangu, Nado Boy amesema kwamba unazingua sana aisee. Kwa hiyo vitu gani ambavyo unaona labda akiacha, labda anaweza akaacha na jamii kaishi tu vizuri, maana waga anapost vitu vingi sana. So wewe kama wewe waga unaona na make mistake wapi?
Akiacha kuposti ule upumbavu nadhani atapotea, na ndio maana huwa anafanya vile. So siwezi nikamwambia aache kwa sababu akiacha ndo ameisha hivyo. Yeah, so aendelee kwa sababu anatupushia entertainment yetu kuwa tumechangamka. So.
Lakini tukiachana hivyo mwanangu, Nado Boy kama Nado Boy, Nado Boy ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ama upo single? Kwanza tuanzie hapo.
Sijui nijibuje, lakini nitasema mi niko single ya.
Upo single.
Niko single, niliachwa mchana wakati nilikuwa naandaa harusi mwaka huu. Unajua nilikuwa nimepanga huu mwaka ndo huu mwaka, lakini mambo yamenijaa vibaya sana.
Kwa nini uliachwa kwanza tuanzie hapo? Kwa nini uliachwa Nado Boy? Kijana maarufu kama wewe, kijana mpole, kijana mstaarabu, kijana mwenye heshima, uliachwaje kwanza tuanzie hapo?
So unajua nilikwambia kwamba mimi sio mtu wa hizi sana, kuongeongea sana. So wakati alinipigia simu sijui huko amepigia simu kwanza sijui saa 9 mpaka saa 6 mchana, mimi sipokei, sipo. Akaona huu dogo huyu analeta mambo ya kipumbavu, analeta ufala huyu. Akaona ajikate. Kwa hiyo sikutaka kubembeleza kwa sababu mimi so issue zangu kubembeleza mtu.
Kwa hiyo mshikaji huyo demu wa Amis, mpenzi wako alikuacha kwa sababu ya wewe kutopokea simu ya siku moja tu, au kuna vitu vingine behind ambavyo unaficha wewe kama wewe?
Sina kitu nakificha. Mimi nakuaga butamba kila saa. So yeah, naomba tu kitu kimoja watu wamwambie, watu ambao wanamjua. Yeah, anikome sana.
Anikome. Sababu mimi so type yake tena.
Mwanangu I say akukome sana. Hivi kwa nini unasema kwanza kukome? Kwa nini kwanza? Na ni mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, mshafanya mambo mengi sana. So kuna kitu fulani ambacho mshatengeneza, kuna legacy fulani, na kwa nini mpaka leo huyu umeingia kwenye media na kusema kwamba kukome? Wewe kama wewe.
Kwanza aliniroga.
I see.
Baada ya mimi kwenda kuchomoa chupa lake, akadhani kwamba akiniacha nitaenda kumlilia. Kumbe ishashtukia gepu.
I see. Kwa hiyo wewe alikuwa anakuweka ndani ya chupa mwanangu.
Chupa sheikh.
Neno moja basi kwa demu wako ambaye alikuacha, mpenzi wako, I mean ex. So unaweza kumwambia kitu gani?
Namwambia yeye asubiri, nitaoa mwanamke ambaye anamzidi. Yeah.
Tukiachana hivyo, au sio mwanangu, nafikiri upo single muda huu kitu cha miezi 3 kama ulivyoongea, au sio? Na hivi mwanamke gani ambaye Nado Boy kama Nado Boy wangu unamtamani uje kuwa naye? Mwanamke wa yuko na type gani yani kwa upande wako?
Yeah, mtoto fulani ambaye unajua mzuri kwanza. Uwe mzuri kwanza, umetulia kwenye uzuri. Mimi sidhani huwa si nani sana kwenye mambo ya tabia. Mimi nikikuona unavyo act unaendana na mimi fresh, lakini uwe mzuri kwanza.
Sio mwanangu.
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo, au sio, Nado Boy wangu unapenda mwanamke wa aina gani? Wa minyama nyama au wagonde wagonde wale?
Wewe unapenda vitu gani sheikh?
Mimi nakuuliza wewe. Hapa kuna Jeni, afu hapa tuna Pamela. Vipi, yupi unaona unaweza pita naye kati ya wawili? Maana hapa kuna mgonde afu tuna bonge la nyashi. Vipi?
Sasa hapo nitafanya hivi. Nitaenda na Pamela sijui. Nitaenda na Pamela afu nachukua kichwa cha Jeni na kikata naweka huko.
Kwa nini? Kwa nini unakata kichwa cha Pamela mnaweka Jeni pale?
Si nikwambia uzuri kwanza?
Kwa hiyo Jeni mzuri kuzidi Pamela.
Jeni mimi namuonaga kama yuko ni mzuri. Sisemi kwamba ameeneza, lakini kwenye mambo ya sura na amekaa fresh.
Kwa hiyo vipi mambo ya mwili mwili nini?
Hamna.
Hamna. Kwa hiyo mbona yeye anasema kwamba ni mwanamke mzuri na atakuja kuolewa 70K?
Ana sura nzuri lakini ana afya.
Ana afya. Kwa ana afya Jeni mama tu.
Kutokuwa na afya.
Aisee mwana, kwa hiyo wewe uwezi ukatoka na Jeni. Tuseme ukweli.
Sasa haya mambo ya kutoka haya mambo mengine haya. Haya mambo mengine.
Mambo mengine.
Mungu akisaidia, lakini nadhani tu haiwezi wezekana kwa sababu
Haiwezekani.
yeah, haiwezi wezekana.
Na vipi kuna wiki iliyopita mwanangu, kuna bidada fulani alikuwa anakupost kwenye close friend, au sio? Na ni moja kati ya ma ex zako. Vipi unaweza tuambiaje? Aline kwanza ni nani yako? Aline Angel.
Aline Angel. Aline Angel.
Aline Angel, New Mexico.
Simjui.
Au unajua Aline Angel?
Simjui kabisa.
Da, aisee mwanangu.
Simjui, yes.
Ukisema kweli unajua Aline.
Simjui. Lakini hilo jina nalikumbuka, lakini simjui dada. Wewe umemtoa wapi huyo?
Da! Aline Angel. Mwanangu ni bidada fulani ambaye anafanya ana ni business woman, so anafanya kazi zake.
Oh, ule wa dawa za nani? Za kupunguza shape.
Ah, sijui.
Ndio umesema Aline Angel.
Aline Angel.
Ndiye najua anauza hayo mambo. Lakini simjui kwa kweli.
Hamjui.
Nishawahi kumuona huko kwenye Instagram anapost, lakini
Mbona yeye alipostigi kwamba wewe ni ex wake?
mimi ni ex wake.
Kwa hiyo ni shobo ama vipi?
Sio shobo, labda ameona ndo njia nzuri.
Ya kukupata wewe.
Yes.
Maana wewe unatongozwa ama vipi?
Amna, mimi sijawahi kutongoza, na ukinitongoza umeingia pabaya kwa sababu hatuwezi endana na siwezi kuwa na mazoea na wewe.
I say.
So unajua zile, yani unajua kuna tofauti kati ya kuku ambaye umemfukuzia mwenyewe na yule ambaye amekuja kupewa hivi.
Right. Kwa
Wana ladha tofauti.
au sio na vipi hapa Marekani kuna mademu wengi ambao wapo vizuri, na vipi labda demu fulani ambao ushawahi kumuona na ukatamani kuja kuwa naye kwenye mahusiano, vipi unaweza tuambia ushamuelewa demu gani hapa USA ambao waga unatamani labda unaweza kuja kuwa naye kwenye mahusiano lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa upande wako?
Hapa Marekani.
Yes.
Maisha yangu ya feelings huwa yapo nanisa, yako private sana. Kwa hiyo siwezi yaongelea, lakini mtoto yuko Rockford pale.
Rockford. Yupi huyo? Tuambie basi jina hata kidogo mwana.
Nikwambia mimi mtu wa maloki.
Right. Kwa hiyo huwezi ukaongea.
Hii mtu wa maloki chef.
Lakini tukiachana hivyo mwanangu, hebu tuingie kwanza kwenye sport kidogo. Hivi Nado Boy wewe ni mcheza mpira ama vipi mwanangu?
Cheza mpira, yeah.
Unacheza namba ngapi?
Cheza namba 10, 8, 7, 11. Yeah.
Nafikiri mwaka huu timu yenu imefanya vizuri. So vipi unaweza tuambiaje labda kuna timu ambavyo wanatamani kuja kucheza na nyinyi, na vipi kama wakina Wakanda, wakina nani, vipi unaweza tuambiaje kuhusiana na hilo pia?
Yeah, timu ni nyingi sana. Timu ni nyingi zinataka kucheza na sisi kwa sababu wameona kiwango chetu mwaka huu kilikuwa kizuri na timu yenyewe imekuwa maarufu ghafla. Hawaelewi imetokea wapi. Unaona, timu ya kwanza ambayo ina mashabiki wazuri kishenzi haijawahi kutokea. Lakini pia timu ambayo ina wachezaji ambao wanajielewa na wanajua nini wanachokifanya kwenye uwanja. Actually kwenye kupoteza game ipo, tulipoteza games lakini sio nyingi. Yeah.
Na nafikiri mlicheza moja kati game kubwa ni nyinyi na kina Wakanda. Sijui hiyo game mlichezaje, na maana kulikuja fujo fulani. So sijui kama unaweza tuambiaje kuhusu hilo.
Mimi sidhani kama nishawahi kucheza na Wakanda game.
Hujawahi.
Yeah, sijui.
Na vipi mkipata bahati ya kuja kucheza nao, vipi unaweza mwambia kitu gani popote alipo?
Tutawapiga.
Utawapiga.
Yeah. Yeah, sasa wana kikosi gani? Sasa Wakanda nicheze na Wakanda.
Wakina Ray, wakina Wakanda nini katikati wale.
Sio level yangu wale.
Sio level zako. Wewe una wazara.
Sio kwamba na wadharau, lakini sio level zangu tu. Mimi nakwambia bro, nikivaa jezi ya mpira nakuaga ni mtu mwingine tofauti.
Neymar.
Tofauti na Nado Boy kabisa ambao unamjua wewe.
Au sio mwanangu?
Kabisa.
Lakini tukiachana hivyo, Nado Boy ni mtu ambaye upo sana kwenye choir, drums, nini na nini, na upo sana, wewe ni msanii pia. So kwa wale watu ambao waga wanakubook kwenye labda kupiga drum nini na nini, waga unalipwa ama vipi?
Kwenye kazi ya Mungu asilipwe.
Huwa ulipwi.
Sijawahi kulipwa.
So waga unaenda peke yako ama vipi? Waga unalipwa wewe kama?
Yaani kikubwa ni wewe unaambie bana niko na consent yako nataka uje unipigie tarehe nini basi. Yeah.
Labda neno lolote basi la kushauri vijana ambao labda watulii, wavuta bangi, wavuta pombe, wakunywa pombe nini na nini, vitu kama na hivyo, unaweza kushauri kitu gani? Maana wewe ni moja kati ya vijana ambao hawatumii vitu hivyo. So labda chochote kile la kushauri vijana.
Yaani ni mambo mengi ambayo naweza nikayaongea, lakini yeah, vijana wamepotea sana. Haswa haswa kwenye hii nani event ya Bin Chance ni vijana wengi ambao mimi nilikuwa naona kama zimo, nienda kugundua kumbe azimo pale kwenye nani kwenye event.
Kama kijana nani ya?
Wao wameambiwa kwenye ukumbi hamna kuingia pombe. Mimi nimeingia kule kwenye ukumbi nimekuta watu wamevicha pombe. Iko kwenye manani, kwenye vikombe wameweka, wametulia kule nyuma. Kashangaa, nyie mmeambiwa humu hamna pombe, nyie mnaingia na pombe vipi? Na ni watu ambao nilikuwa nawaamini kabisa.
Kina nani ya? Kina Brown ama vipi?
Vijana ambao wanaweza wakajenga jamii. Akina Brown, unaenda pombe kwenye nani, kwenye event.
Kina Flame.
Mambo ya ovyo.
Wow. Yes, ndugu msemaji, kama unavyosikia tunazidi kupiga mastori na moja kati ya vijana maarufu kutokea hapa USA. Si mwingine ni Nado Boy, au sio? All the way from Lancaster. Vipi, Jenny Boy ni mdogo wako au sio? Na vipi wewe ndo meneja wa Jenny Boy ama vipi?
Hapana, mi so manager wake, Johnny Boy ana manager wake ambaye anaitwa Dark Zombie, alikuwa pale kwenye event. Yeah, nadhani kila mtu alimuona actually.
Na kama ulivyosema nyinyi ni familia ambao wa Kristo sana. Na vipi mpaka Jenny Boy aje kuwa msanii, ilikuwaje kwanza hapo?
Vurugu sana. Yeah, na wazazi wake. Ilikuwa vurugu sana. Lakini unajua kitu mtu akikiforce kwa sababu sio sasa hivi. Yeah, ishatokea mara nyingi sana. Ni mwimbaji mzuri wa kwaya. Yeah, mimi huwa nampenda kwenye upande huo wa kwaya kwa sababu ndio kitu mimi mwenyewe napenda. Na nilikuwa tayari kabisa kuwa namtungia hata nyimbo awe naimba tu kwaya, lakini ye mwenyewe alijichagulia njia kwamba okay, mimi nataka nifanye hiki. So ikifikia wakati kwamba okay, anataka endelee na hicho anachokifanya ataendelea. Ikifikia wakati anataka kwamba okay, nataka ni stop, niko sawa na yeye. Yeah.
Okay, tukiachana hivyo basi neno la mwisho la kuambia wafuatiliaji wetu wanaotufuatilia kupitia Ga Power TV mdao.
Cha kwanza nitakuja kusema kwamba wazidi kufuatilia vya kwetu kwa sababu kama wao hawatusupport, hawatupi zile likes na comments na viewers, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea. So wazidi tu sometimes mtu unaweza ukajikoroga, ukafanya kitu kibaya, toa comment yako, au bana, sisi tumeona hapa hakuko sawa, hapa hakuko sawa, ili next time tukifanya kitu kionekane kizuri. Actually TV zetu ni chache sana ambazo zinafanya vizuri, ni chache kwa sasa hivi. Hatujui huko mbele itakuwaje, lakini Tuzipe support hizo TV zetu. Tuzipe support, tuwa follow Instagram kila fasi. Na hii Ga Power TV ni TV ambayo ilianza kama, ilikuwa kama ya lebo. Ilikuwa kama ya Ga Power TV kwamba hii ni nani ya management, lakini nilikuja kufurahi kuona kwamba okay, wanafanya na kila mtu. Yeah, na ndo ilikuwa nani yangu ya mimi kuwa follow. Kwa hiyo kila mtu inabidi aje tusapotiane. Sisi ni Wabembe, inabidi tusapotiane sisi kwa sisi. Hamna mtu, hamna mzungu atakuja kutusupport sisi. Inabidi kwanza sisi tuanze huko, afu wazungu ndo watafuata. Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama ulivyosikia Nado Boy ameongea mengi sana, au sio? Ulikuwa na base sana kwenye engo ya comedy, na mpaka sasa hivi uliquit hiyo game ya comedy, na watu wengi waga wana comment sana, wamekumisi kwenye game ya comedy, na mpaka sasa hivi hatuna mtu ambaye yupo kwenye engo hiyo. Anzo aliquit, wewe ukaquit, Lil Broja akaquit. Na vipi kwanza ilikuwaje mpaka ukaja kuquit game la comedy mwanangu?
Vitu vilikuwa vingi. Vilikuwa vingi sana. Unajua haya mambo ya mapenzi bwana. Kiingia kwenye mapenzi, mtu ambaye alinikataza mambo ya comedy ndo ameniacha mchana.
Kwa hiyo ulikatazwa na demu.
Sasa mambo sasa una famasiana na demu ni aliniambia kwamba bana yeye hapendi haya mambo. Kwa hiyo mimi nikaona, kwa sababu na mimi nilikuwa deep sana, nikaona hamna noma.
Ukaquit mwanangu.
Naacha mambo.
Na vipi walikuacha, na vipi labda tutegemee utarudi kwenye comedy au vipi?
Kwa sababu ameniacha narudi.
Unarudi. Vipi tutegemee utafungua channel ama Instagram vipi?
Mimi na hivyo vyote vitu. Kwa hiyo mimi nitajaza pale.
Utajaza. Kwa hiyo mwaka 2025 20 mjini vipi tunaenda
2025, yeah, tunarudi, alafu tunarudi kikubwa kidogo. Yeah, sio kama zamani.
au sio mwanangu?
Yeah.
Labda una chochote kile cha kuongea kabla tujamaliza mwaka, maana ni heri kubwa sana mtu kufikisha mwaka, na wewe Nado Boy ndo tunaenda mjini mwaka 2025. So vipi, labda una chochote cha kushukuru Mwenyezi Mungu kuhusiana na hilo, maana wewe ni Mkristo fulani hivi.
Yeah. Actually nitakuja kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho amenifanyia mwaka huu. Yeah, ni mengi ambayo nilipitia mabaya, mazuri, mengine ambayo yalitaka kabisa kuniangamiza kabisa. Lakini Mungu alinipitisha nini mpaka sasa hivi na hema nimetulia. Yeah.
Lakini tukiachana hivyo, nitakuomba kitu kimoja. Hapo naelewa tupo kwenye exclusive, lakini kabla ya kumaliza exclusive nafikiri wewe ni Mkristo au sio? So tufungie interview kwa maombi.
Yeah, ningefanya hivyo lakini huwa siombi mbele ya kamera.
Kwa nini bwana?
Wewe utakuwa cha Mungu. So unajua kwenye amri za Mungu kuna amri fulani imeandikwa pale, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo tunamjaribu kwenye kamera.
Wewe ukiifunga hapa mimi nitaomba yeye.
Basi poa, noma, sisi tutaifunga au sio mwanangu? Bana, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama ulivyosikia tulipiga mastori na Nado Boy au sio mwanangu? Kijana maarufu sana hapa USA. Na ni mimi mtangazaji wako Sir Boy Nyamwe Tsoma Justin. Nyuma ya kamera tupo na mwanangu Brown D. You already know man, all the way from Iowa. Yeah. See you next time. Ciao.